Ukaguzi kwanza ni kazi yetu. Ukaguzi ni kazi yetu ya kila siku, lakini mara kwa mara tunapenda viongozi nao watembee waweze kuona hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo leo tulikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, na tumeweza kutembea maeneo matatu na kwa sekta mbili tofauti. Kwanza tumetembelea sekta ya usafirishaji. Tunafahamu kwamba usafirishaji ndio uchumi wa nchi, lakini sekta ile pia imekuwa ikikumbwa na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alipita kwenda kupata mrejesho, lakini vile vile kujua ni changamoto gani ambazo zipo katika sekta na namna gani ambavyo Kazi na Ajira inaweza kusaidia kuhakikisha kwamba changamoto zile zinaondolewa. Na kwa upande wa masuala ya usalama na afya, na sisi tumeangalia na tumekuta kwamba kuna maeneo mengi ambayo wanatakiwa wafanye improvement na tumewapa improvement notice. Lakini pia tumekuja kwenye kiwanda hiki Manufacturing MJM, ambapo ni kiwanda kinachoshughulika na kutengeneza viroba, mifuko ile, na tumekagua mazingira yao ya kazi, na sio mara ya kwanza kwamba tunafika hapa. Tulishakagua na tuliwapa improvement notice, lakini kuna maeneo tuliwapa prohibition ili wafanye maboresho, wanaendelea kufanya maboresho. Lakini kimsingi kabisa, kama tunavyosema, kazi zenye staha ni kazi ambazo zinamlinda mfanyakazi asipate magonjwa, ajali ama kufariki akiwa kazini. Kwa hiyo sisi ndio kazi yetu ambayo tunakuja kusimamia. Kama mlivyoona, kiwango cha kelele ni kikubwa, na tumemwambia mwajiri hakikisha kwamba anawalinda wafanyakazi dhidi ya kihatarishi cha kelele. Lakini uwekezaji tunaupenda, tunaamini kwamba maendeleo ni kwa ajili ya watu. Sasa kama maendeleo ni kwa ajili ya watu, tungependa tupate maendeleo ambayo watu wanakuwa na fahari nayo, lakini sio maendeleo ambayo yanafanya watu waugue au wapate ajali au wapoteze maisha. Kwa hiyo tumekuwa sehemu kubwa sana ya kuwezesha haya maeneo ya kazi na uwekezaji uweze kufuata sheria, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea kama nchi. Wawekezaji wanatoka kwao, kuna standards zao, lakini na sisi kama nchi tuna sheria zetu, na ndio maana mnaona tuko na ziara hapa. Tuko taasisi zote ambazo ziko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, tuko NSSF kuangalia kama kweli michango inapelekwa, tuko WCF kuangalia kama wanachangiwa kwenye mfuko wa fidia, tuko sisi OSHA kuangalia kama wafanyakazi wako salama wanapotekeleza majukumu yao, lakini tuko na kamishna wa kazi ambaye ndio custodian wa sheria zote za kazi kuhakikisha kwamba wafanyakazi wana mikataba, wafanyakazi wana vyama vya kuwasemea, vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo si tunafanya kama follow up inspection kwa sababu tulishapita, lakini Mheshimiwa Waziri wetu yeye anapita kuangalia sekta nzima ya kazi na ajira inavyosimamiwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba wawekezaji watutumie kama sehemu ya kufanya maboresho katika maeneo ya kazi, na sisi hatufanyi enforcement kama mapolisi, ila tunawezesha kuwa na uzalishaji ambao ni endelevu. At the same time tunahakikisha kwamba wafanyakazi wengi ambao ni Watanzania wenzetu wanakuwa salama, na wakiwa salama, maana yake ni kwamba watapunguza mzigo kwa serikali kwa maana ya magonjwa, matibabu. Lakini mwekezaji akifanya kazi kwa tija, maana yake atalipa kodi nyingi serikalini. Tunaona miundombinu, mnaona miradi hii inategemea mazingira ya kazi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo tuko hapa kama sehemu ya kutengeneza harmonization kati ya mwajiri na mfanyakazi, lakini serikali inakaa katikati kuangalia kwamba haki na wajibu vinatekelezeka.
OSHA, kazi salama, maisha salama.